Upewe ushindi kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokuwa najiandaa, kuna sauti ilikuwa inasema na mimi. Sasa ubinadamu upo. Nimekuta watu wengine hawajakuja. Sasa sijajua sasa, kwa sababu yeye ni Bwana na anajua maisha ya watu. Nikiwa naomba, nilipokea uponyaji wa mama au dada aliyekuwa na shida kwenye titi lake la kushoto. Kuna kitu kinakusumbua kwenye titi la kushoto. The power of resurrection will set you free. Na kuna mwingine umekuwa na shida katika system yako ya kike. The Lord is saying, ni mwisho leo. Kama upo hapa, hebu basi uje tu huku mbele. Na kama una shida nyingine yoyote ya kiafya, wewe njoo tu. Kwa maana yeye Mungu ni Mungu ambaye ndiye uhai wetu. Na neno lake ni uhai wetu. Na Yesu ni uzima wetu. You can believe and see his power. Ninakumbuka hatujawahi kuonana na huyu mwanamke, lakini tulimwombea kwenye redio. Mke wangu anakumbuka. Tulikuwa wote redioni. Mama mmoja akaomba kuombewa. Akasema sina mtoto. Mungu alimpa kupata mimba na baadaye alijifungua. Lakini akatuma message nyingine inayosema, namshangaa Mungu kwa sababu nilikuwa nimeondolewa kizazi. Sasa nimetunga mimba na nimezaa. Unajua Yesu ni uhai wetu. Anaweza kuja kwenye mwili wako ulio katika hali ya kufa ukawa na uzima. Kama Sara alizaa. Wewe unataka nikwambie ile ilikuwa ni nguvu ya ufufuo iliyomeza uzee wake, iliyomeza pia hali yake ya utasa. Sara akazaa. I can speak the same to you. Mungu anaweza kuja kwenye maisha yako. Utasa si lazima iwe ni uzazi tu wa kawaida. Utasa unaweza ukawa kwenye uchumi. Yeye anakuja kufanya jangwa katika maisha yako liwe shamba linalozaa. Oh, I command this to happen in your life. Uanze kushika fedha. Unachokusudia kikawe kwa jina la Yesu. Kinachozuia kiondoke. Maana amesema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Basi nenda kwenye biashara, nenda kokote kule, nenda. You shall do by the power of the Spirit of the living God. Njoo huku mbele mtu wa Mungu, muda wetu leo sio mwingi. Nataka niwaachie Jewawi waendelee na program zao. Ramakashanto ribakosika rikataria rabakasanda remendo ribakosinda. Kama umekuja una changamoto yoyote, hata kama ni moyo, Mungu atakupa moyo mpya. Hata kama ni tumbo la uzazi, Mungu atakupa tumbo lingine. Hata kama ni figo, Mungu atakupa figo nyingine. Nakumbuka siku moja nafanya semina Mwanza. Mungu